Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Mjini pamoja na uongozi wako wote wa mkoa wa Mjini, ndugu viongozi mbalimbali wa ngome, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, mama yetu mama Wena, mama yetu mama Zainab, ndugu viongozi wa majimbo, ndugu wagombea wote wa majimbo yote matatu ambayo leo tunafanya mkutano huu, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumepita michakato mingi na leo tupo katika hatua ya mikutano ya kampeni. Haya ni kutokana na juhudi zenu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu alhamdulillah akatusaidia kwa juhudi zetu na kwa nia yetu, leo tupo Mpendani. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio hapa. Hakuna chuma kilichozungushwa, eh? Maana wenzetu mnawaona siku hizi unatiwa kwenye dema bwana, wanafanya tamasha, wasanii wakaimba, wakimaliza watoto wanataka kutoka, wanarudishwa ndani kama samaki aliyotiwa kwenye nyavu. Wamerudia ile ile kwamba kuingia tu ndio bure, lakini kutoka lazima ubaki usikilize uliokuwa hutaki kuyasikiliza. Lakini sisi alhamdulillah, unaingia mwenyewe unatoka. Na hii ndiyo siasa, na hii ndiyo kuonesha kwamba letu moja, tuko pamoja, kwamba tuna jambo letu, au sivyo? Kwa hivyo mimi naomba niwashukuru sana kwa hili. Wenyewe nyinyi ni mashahidi, tumekuwa na mikutano yetu ya ufunguzi, tumekuwa na mikutano juzi minne Pemba. Naona namna watu wenye nchi yao wanavyoonyesha kwamba wanataka nchi yao. Ndugu zangu, mimi naomba nikumbushe, nitangulize kukumbusha jambo moja ambalo huwa ninalikumbusha kila ninapokwenda, kwa sababu hili ni muhimu sana. Makamu mwenyekiti kaeleza jinsi nchi yetu ilivyovurugwa, jinsi nchi yetu inavyoliwa. Ingekuwa inaliwa na mtu ingekuwa haijambo, lakini hawa sijui ni kitu gani. Wengi wanastaajabu kwamba tumekaa serikali ndio hii hii, vyama vingi vimekuwepo, watu katika uongozi wamekuwepo, lakini hatujawahi kushuhudia ufisadi wa namna hii. Kuna vijana wanasema siku hizi hata akipita sisimizi asijapo mguu akatwe, hata sisimizi hawezi akaachiliwa. Sasa haya mtachoka wenyewe. Yapo mengi, naona siku za kampeni ni kidogo kuliko hayo yaliyoko. Kwa hivyo mtachukua hayo hayo kidogo tutakayopata, lakini mtajua namna gani nchi yetu inavuliwa. Sasa mnajua inaliwa kwa sababu gani? Inaliwa kwa sababu mmeona wenyewe namna gani watu walivyotafuta kuingia kwenye serikali kwa damu za watu, kwa kuwahujumu watu, Kwa kuwapiga watu, kwa kufanya ghilba na hadaa ya kiasi kikubwa, kiasi kwamba mpaka mtu mwenyewe anaona haya. Leo ukamwambia, kuna bwana mmoja ukamwambia, hebu kaa uambie watu, mimi nilimshinda Seif Sharifu nikapata asilimia 79, yeye akapata asilimia 19. Hebu kaa ukiwa na udhu, ukiwa tohara, uambie wenzako, anaweza? Manake ule wizi wenyewe, ile ghilba yenyewe, hadaa yenyewe ilipitiliza mpaka. Manake hawakuiba, lakini hata kuiba basi pia hawawezi, wanawashangaa hawawezi wa namna gani? Halafu sasa wao ndio wakali leo, wakiambiwa waliingia kwa wizi, wakaingia kwa ghiba, kwa kuua watu, kwa kujeruhi watu, wao ndio wakali leo. Hawa watu wa ajabu kweli kweli. Wao ndio wanasema yani watu wanasambaza chuki. Roho ya mtu umeitoa. Hii nchi ya waungwana, walikuja wageni na wakaheshimu nchi hii, wakasema hii nchi ya waungwana. Hatuwezi leo 2025 tukapata viongozi ambao wanaingia kwa wizi. Jamani, ukipata kiongozi ambaye kapata uongozi kwa wizi, kutabakia nini tena? Huyu anakuja kukutumikia wewe, anayetaka kukutumikia wewe atakuja mbele yako akushawishi, akueleze anayotaka kukufanyia na apate ridhaa yako. Kwa sababu gani? Mnajua, kwa sababu mtu ukimchagua kwa ridhaa yako, si utamheshimu au vipi? Hivi mtu alioingia kwa hadaa, nchi hii ikitokea urais umeibiwa, kutabaki nini tena? Tabidi tufunge milango tu. Ikiwa urais uchaibiwa, kutabakia nini? Eti jamani, na wanafanya hivyo kwa kujipaka, kwa kuona kama watu wajinga kweli kweli katika nchi hii. Nchi haitolewi, nchi ya shangazi yako wewe. Nchi hii ulitoka nayo wapi? Eh? Serikali haitolewi, hatutoi serikali. Serikali ya mjomba wako. Hii nchi ya wananchi, hii nchi yetu. Unavyoniambia mimi tokea natumikia nchi hii, nimetumia ujana wangu wote kuitumikia nchi hii kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa mapenzi, kwa uzalendo. Na nimeondoka, sijawahi kuchukua sumni ya mtu kwa haki yake wala sumni ya serikali. Niliukinai umaskini wangu, na hivyo ndio tulivyokuwa. Mimi nataka niliseme moja, maanake hili naomba litukumbushe kwamba ndio tulivyokuwa, ndio tulivyofunzwa kuitumikia serikali. Mwenyewe atanisamehe kama hivi nitakuwa ninafanya vibaya, lakini sisi tulikuwa, wakati ninaingia nilimkuta katibu mkuu, katibu kiongozi, katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi ni Mabruki Jabu, nyote mnamjua wengine. Alikuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi, lakini anatoka asubuhi alfajiri, anakwenda kuchukua mananasi shambani kwake, anakwenda kuchukua ndizi shambani kwake, anaweka darajani sokoni, anakwenda kubadilisha nguo, ndio anakwenda kazini. Jinsi alivyokuwa kaukinai umaskini wake, na ndiyo tulivyofunzwa. Kwa Msikii Mabruki Jamu kwamba kachukua ardhi ya mtu au kakwapua pesa ya mtu, katoka kwa umasikini, kadunduliza pesa, ndio kenda kuja hija, mwisho wa utumishi wake. Hivyo ndio tulivyofunzwa. Leo wanakuja watu, mtu miaka 3 aliotumia kishanunua ndege. Unasema hii ya kutisha, haya anayosema Marogo, haya ya kutisha, haya tunasema kwa uhakika. Sisi hatusemi jambo la kubahatisha, sio moja bwana. Haya tuyache, yana siku yake, haya na siku yake. Nawaambia tu tulivyofunzwa sisi na hawa walioingia, sijui hata wana maradhi gani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachosema kwamba ndio maana tunasema huu mwaka wa kuinusuru Zanzibar, hatuwezi tukapata viongozi kwa njia ya wizi wakatafuta na wezi wenzao wakawaweka ni wajumbe wa baraza la wakilishi, wakaweka madiwani, wakaweka mawaziri, mkategemea nchi tutakwenda mbele. Hasa sasa hivi tunasema yaliyopita yamepita, sasa mwisho. Sasa hatutokubali ghilba zao, wizi wao, tutakwenda kupambana nao. Ndio maana tunasema nyie jipangeni kwa wizi, na sisi tunajipanga na mitaimbo yetu kupambana na wizi. Hatuwezi kufanya masara na nchi yetu. Sisi tunawahakika inshallah, iliyobakia ni kadara ya Mwenyezi Mungu. Mnaambie jamani, watu wampendaye. Hebu nitazameni tena, mlinisahau labda. Ndio naweza kupitwa na naweza kushindwa na mpita njia jamani, naweza kushindwa na mpita njia, haiwezekani. Hamtokubali, si ndio? Ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo tunachosema kwamba watapotaka tunataka, lakini nchi viongozi wapatikane kwa heshima, tuje tuwaheshimu. Tumefahamiana? Leo jiulizeni nchi hii baada ya miaka yote hiyo, jamani, wilbero tunanunua sisi kwa pesa ya kigeni, eti bero tunanunua kwa pesa ya kigeni. Jamani, hakuna mafundi wanaweza kutengeneza mabero hapa, au sivyo? Kuna wangapi ndugu zetu, ukienda Mlandege pale utasikia tokea nilipofahamu mimi mpaka leo wanagonga nyundo. Hayo yamekuisha duniani sasa hivi. Hawa wanaotengeneza mabero msifikiri wana akili sana, wamewawezeshwa na serikali zao kununua tu mashine ya kupinda mabati, ya kutengeneza ile ya kushikia bero, unatia na tairi yako, unafunga, unauza. Hadithi imekwisha. Tunachosema sisi, tutawawezesha watu mafundi wa chuma kutengeneza haya, ili kwanza iishe hiyo kununua bero kwa pesa ya kigeni na vifaa vingine vingi ambavyo vinaweza kutengenezwa humu ndani. Aibu katika nchi hii tunanunua tishu kwa pesa za kigeni, tishu bwana tunanunua kwa pesa ya kigeni. Kuna mahoteli chungu nzima yanataka, kuna watu chungu nzima wanatumia, au sivyo? Jamani, ile sio rocket science, si kwamba ni utaalamu mkubwa, ni serikali kuwawezesha watu wake wakaweza kutengeneza. Hii kwa wenyewe wazungu wanaita import substitution. Kila tunachonunua hivi vidogo vidogo vingi tuna uwezo wa kuvitengeneza ndani.
Nyinyi hamjaona tunakunywa maziwa sisi leo hapa Zanzibar yanatoka Saudi Arabia? Tunakula mafuta sisi hapa yanatoka wapi? Dubai. Hamjayaona? Wanalima wapi? Jangwa lile hawalimi chochote. Sasa inakuwaje mafuta ya alizeti tuchukue kutoka Dubai? Mfanya biashara wa Zanzibar, mjasiriamali wa Zanzibar ana uwezo wa kuchukua mbegu Tanganyika akaja akaprocess hapa na akaweza kuuza. Na mimi katika hili naomba niwape mfano mmoja ambao niliukuta Canada. Canada, balozi wetu wa Tanzania Canada ananiambia alipokwenda yeye kujitambulisha, alichukua zawadi ya korosho kumpelekea waziri mkuu na kumpelekea waziri wa mambo ya nje. Korosho zile zimelimwa Mtwara, lakini aliyeziweka kwenye vifungashio vikatimiza standard ya kimataifa ni mfanyabiashara mjasiriamali hapa Zanzibar, ana kiwanda hapa Zanzibar. Korosho ziko Canada. Sasa hao wapo wengi. Tunachosema sisi jamani, hakuna sababu, msidanganywe kwamba mtaajiriwa. Serikali yenu lazima iwatengenezee utaratibu, ajira ziko, namna ya kupata maisha kuko kwa namna ambayo ni ya rahisi. Mnahitaji tu serikali makini inayofanya kazi kwa ajili yenu, iliyokuwa imetafuta kuja kuwatumikia, sio kuja kuwapuapua. Lakini ndugu zangu, naomba nimalize kwenye hili, maana lina pointi nyingi kidogo na tuna leo wagombea wengi kidogo. Tuna vijana wetu wana maarifa mbalimbali, wanachohitaji ni kuongezewa maarifa ili waweze kuajirika. Leo kuna vijana wetu wamesoma uhasibu, lakini hawawezi kupata kazi ya kufanya ya uhasibu kwa sababu kuna mambo yanahitaji maarifa zaidi ili waweze kupata hizi kazi ziliyopo hapa Zanzibar. Kazi hapa utasikia katolewa mtaalamu kutoka Tanzania Bara. Maofisa utumishi, nenda kwenye mahoteli yote, wote wanatoka nje ya Zanzibar. Haya yatakwenda kuwa basi, haya ni mwisho. Tunao vijana tunawajua, tunao vijana wenye uwezo na tunayo uwezo na tunao utaratibu wa kuwawezesha. Jamani, hatusemi haya kwa kubahatisha. Mimi naomba niwape mfano mmoja tu. Mimi nilikuwa na driver nilipokuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, driver aliokuwa akiniendesha, nilivyomwangalia akasema, huyu kijana maarifa yake, uwezo wake mkubwa. Nikamwambia, wewe bwana, una uwezo wa kwenda kujiendeleza, tutakulipia, nenda kasome. Nenda kasoma, kamaliza cheti cha sheria, kamaliza diploma ya sheria Lushoto, kenda kamaliza digrii ya sheria Tunguu, kamaliza shahada ya pili ya sheria. Leo ni inchaji wa mashtaka, nadhani Mwanakwerekwe au sijui pahala gani, kutoka dereva. Hali kadhalika na sekretari wangu mwenyewe nimwambia, wewe kwa maarifa anayokuona una uwezo huo, leo ana shahada ya pili ya sheria na ni wakili wa serikali.